Simu nakwambia bwana, wewe ndio mshindi wetu bwana wa Toyota IST, ukawa uamini, unauliza ni kweli? Hii bwana ndio ushindi wako wa Royal Sports Toyota IST.
IST.
Mzigo huu hapa.
Yaani mimi najisikia furaha sana kwa ushindi huu.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli katika maisha yangu utaweza kunisaidia sana.
Kila baada ya wiki 5 tunatoa magari. Wewe cha kufanya ni kujirejista tu na www.pmbet.co.tz.
Kavumba. Vipi?
Safi.
Safi kweli?
Safi kabisa. Kwani kuna tatizo ndugu yangu?
Ah, I say. Yaani kwa muda ambao nimetumia kukutafuta wewe, alafu leo nakuona hapa kirahisi rahisi tu. Siamini. Nimekupigia simu sikupati. Nimeenda kijiweni kwako pia sikupati. Nini shida?
Ramio, unajua mimi sasa hivi nataka nibadilishe lifestyle yangu ndugu yangu. Kwa hata pale kijiweni sasa hivi nimetoka, nataka nibadilishe namba yangu ya simu. Kwa kuna vitu nataka nibadilike tu kwenye maisha yangu. Wala hakuna shida yoyote ndugu yangu. Si umeelewa vizuri kaka?
Ah.
Hivyo kaka.
Hey, ni kweli. Yaani kwa umaarufu ulioupata ghafla. Ah, hata ningekuwa ni mimi, ningebadilisha mfumo mzima wa kuishi. Kaka, kwa video yako ile umetrendi. Kaka, umaarufu umeupata. Unajua nilivyoiona video ile, nikaiangalia kwa makini. Kwanza nilikufananisha, lakini nikaja kuhakikisha ndugu yangu, familia, bodaboda mwenzangu amevunjwa. Kaka, pole. Pole kaka. Sasa hofu yangu ni kwamba kwa ile minjembe ilivyokuwa imeshiba, ndugu yangu ilitoka salama, na ndio maana nilikuwa nakutafuta. Sasa nakutana na wewe leo unaniambia safi.
Hii ndo dunia bwana.
Kaka, umetuzalilisha mabodaboda. Sasa kama hujaiona hiyo video, acha niende kijiweni nikachukue simu nije nikuonyeshe. Ah! Ila kaka umejua kukaza. Yaani unatembea hivi. Yaani kule kijiweni kwetu siku hizi wanakuita mchicha mwiba.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora
Hey! Mbona kuvunjwa?
ningeruka thamani ya utu wangu, bei ya chapati. Dunia ino dunia, dunia ino dunia.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yule mtoto bado tu unajihuzunisha tangu jana mpaka leo.
Kwa nini unataka kujizeesha bila sababu? Eh? Wewe mbona bado mzuri? Tena mzuri sana mwanangu. Yaani utapata mume, tena mume bora, mume atakaye kujali, kukuthamini, kukuheshimu na kukupa kila unachokitaka. Kwa nini ujizeeshe? Eh? Kwa nini ujisononeshe kiasi hicho?
Asante.
Jamani, chukua chai unywe. Unajua tangu jana hujala kitu chochote. Basi at least hata hii chai ni ya moto, upashe tumbo kidogo. Chukua.
Bye. Chukua. Chukua chai unywe. Tena kwanza imekuwa vizuri. Ni bora kabisa tuko wote hapa watatu tujadiliane kinaga ubaga. Maana sasa hili limeshakuwa shuzi. Na kama zigo, basi zigo la misumari. Halibebeki begani wala kichwani. Tujadiliane vizuri hapa, tuelewane. Tunaanzia wapi, tunaishia wapi, tunafanya fanyaje?
Yaani mama, hapa unavyoniona, sina mbele wala nyuma. Yaani sina hata pa kuanzia. Sina akiba yoyote. Nikisema niendelee kubaki hapa nitadhalilika bure. Kwa hiyo kama unaondoka, yani tunaondoka wote.
Mume wako lakini anajua kuwa utakuwa na mimi.
Mume? Yaani mpaka saizi mama si hesabu mimi kama nina mume. Yaani kwanza huyo mwanaume hata usimtaje kabisa. Yaani hapa mimi ninachojua nimeachika, sina ndoa. Yaani sina hata mpango.
Lakini bado hajakupa talaka.
Bwana mama wewe achana na hayo mambo. Kwani talaka, yaani kwanza mimi mwenyewe hapa ninajiona nishajipa talaka mwenyewe. Kwa sababu kwanza hata nishasahau kama nishakuwa na ndoa yani. Yaani mimi jamani sina mimi ndoa mama. Acha tu hivyo hivyo.
Haya, na wewe mwanangu penda penda.
Yaani mama mimi hata sielewi. Yaani sijioni kabisa kama naweza nikaendelea kuishi.
Eh? Yaani unataka ujiue kisa mwanaume? Eh? Yaani wewe mwanangu jamani ni chizi mapenzi. Kidogo tu basi hata akili zote zinaama, una akili wewe, hujijui, hujitambui, hujielewi. Ujiue kisa mwanaume. Alikwambia wanaume wanaisha duniani ni nani?
Mimi hata simaanishi hivyo. Yaani hata sipo huko uliko mama.
Unamaanisha nini?
Siwezi kuendelea kuishi humu ndani kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi sana tumefanya mimi na Manyanya. Kwa hiyo nitakavyoendelea kuishi humu, zile memories zitakuwa zinanichanganya kila siku. Na nilichoamua ni kuendelea tu na maisha yangu. Kwa sababu naona raundi hii yaani vitu viko serious. Naona kabisa Manyanya amezamilia na mimi mwenyewe nimeshachoka, yani ninavyojisikia, ninachokiona ni kuondoka tu na wewe. Niende huko nikatulize akili zangu, yani nijipe muda wa kupumzika vizuri. Alafu then baadaye ndo naweza labda nikarudi kwenye kazi yangu, kwenye biashara zangu. Of course siwezi kuacha, lakini kwa kipindi hiki siwezi kufanya chochote. Akili yangu haiko sawa kabisa.
Yaani nyinyi watoto mna vituko nyinyi. Ha! Kwa hiyo wote wawili mnataka mbebane na mimi mrudi nyumbani. Eh? Mimi tena nikashindwa kufanya vitu vyangu na baba yenu kisa nina mijitu mizima, mmenitolea mijicho kama mijusi imebanwa na milango. Ah, hapana kwa kweli.
Lakini mama, sisi watoto wako, sasa unataka tuende wapi?
Hata kama aliyewaambia mimi nataka kulea watu wazima saizi nani? Mkanirudishe tena kwenye mbeleko, mimi niwatie tena kwenye mbeleko. Jamani, mimi sasa hivi nataka wajukuu. Nile wajukuu, huyu kanivuta nywele, huyu kanivuta nguo, huyu kakimbizana na mimi, huyu hivi, mimi raha burudani. Majitu mazima tena mnipe tena ulezi. Niwatie tena mgongoni mimi mnipe mbeleko. Ah, sio kweli. Jamani, hapo ndio mjue sasa umuhimu wa ndoa. Sawa eh? Yaani mmezikimbia nyumba zenu mje mjirundike kwangu. Hapana.
Jamani mama, ndio utuchambe hivyo.
Yaani ndio nishasema na sirudi tena, nimemaliza.
Au mimi ndo yule Aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Ino dunia,
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes, get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
ino dunia.
Eti ndoa, ndoa ya nyokwe. Yaani mtu unamwonyesha mapenzi, mkae mtengeneze maisha, anafanya yeye anavyotaka, dharau, anakushushia heshima. Mtu mwenyewe kwanza ukimwangalia, yani hata hajai kwenye kiganja, chembamba, kibaya, unaweza ukalala ukakilalia afu ukakiua ukaozea jela. Yaani angalau hata angekuwa basi wewe mzuri, unavutia, unajikunia kwa mbali. Mtu unajikunia hapa, alafu unakuja unamtesa Mudi. Ndo nishaamua sasa, naishi maisha yangu, nafanya chochote ninachotaka, liwalo na liwe. Katia mzuri mzuri kuliko pombe chefu. Kumbe alikuwa ananitisha. Yaani madaktari, oh, ukinywa pombe si una figo moja utakufa. Mbona sijafa tena, najiona niko fiti, niko ngangari na figo moja. Figo ninayo na natamba nayo kudariki. Ndoa na pombe, nachagua pombe. Mke na bia, nachagua bia. Mapenzi na kujilamba, nachagua kujilamba. Oh, Mudi kubwa, Mudi mzungu, paka bailo kudadeki. Haya we, tunaondoka. Hey, hey, hey.
Sema mimi hizi chips za leo zina kitu.
Kwa kitu gani? Mimi nilikuwa nataka ikirojo, wewe tu nikaenda kukausha kau kau.
Wewe naye. Yaani kitu kizuri chochote utasema kibaya. Huna hata shukrani.
Vizuri hiyo vipi hapa? Kwa uzuri gani? Karibu.
Yaani bonge la surprise.
Yaani tulikumisi.
Hey, umependeza jamani.
Wow.
Msinishike. Wanafiki wakubwa nyie. Mlifikiri mtaniua eh? Au mlifikiri mtanitokomeza niishie kule kule kijijini? Sasa kwa taarifa yenu mmeshindwa. Nimerudi, nipo na nitaendelea kuwepo.
Hii jamani Ji. Hayo maneno yanatokea wapi? Unajua sisi rafiki zako tunavyokupenda, yani kwa moyo wetu wote. Seti Mima.
Ndio. Alafu je, kama kuhusu swala la kuja kukuona, tulipanga tuje tukuone. Sema tu hapa kati wenzetu tumepitia maisha magumu wewe. Tumepitia njaa hiyo, je, ungekuwepo. Hey, ungetuonea hata huruma. Yaani kama swala tu la kuja kukuona mamangu, tusamee bure. Tunakupenda wenzio, kipenzi chetu.
Mnajizima data eh? Mnafikiri siwajui? Najua kila kitu kwamba nyie ndo mlioniloga na mlitaka kuniua. Wanawake wabaya nyie. Nimewapokea kwangu, mmelala kwenye kitanda changu, mmekula chakula changu, mmeishi vizuri, leo mnataka kuniua. Sasa hilo sio lililonileta. Kilichonileta, nataka mnipe kila kitu changu. Kuanzia leo kila mtu aishi maisha yake.
Je, kuhusu vitu, ngoja tu mimi nikwambie. Wenzio hapa kati katika hizo changamoto zetu za kupitia maisha magumu, tumebanwa na kodi, takataka, umeme, yani tumebanwa na vitu vingi mpaka vimetufanya tuuze vitu humu ndani, ila sio kwa mapenzi yetu, wala hatujauza kwa makusudi.
Sitaki kusikia lolote, nataka vitu vyangu. Mnauzaje vitu vyangu bila ruhusa yangu? Hey, yani mwaka huu mtanibeba nawaambieni. Na mngejua nilivyo siwapendi nyie. Mngejua nilivyo nina kisasi na nyie. Yaani nataka vitu vyangu. Sitaki kusikia la mshtaki wala mshtakiwa. Na nisipopata vitu vyangu kwa wakati, polisi na wahusu. Wanga wakubwa nyie. Yaani hizi dharau. Mnasema mna maisha magumu na mnakula chips kuku. Nyie mnijui vizuri, ngoja nianze na hizi. We! Tuliza komo hilo. Kuanzia leo ndani kila kitu nitafanya bure, nitakula bure, nitalala bure, silipi chochote.
Mima, uwe mwachie tu.
Sasa mimi namwachaje jamani? Ona sasa, yani jika shanipandisha tayari kisukari changu. Kuku ndio kwanza nilikuwa nataka nianze kumgusa, yeye kaingia. Yaani kuku chips anafananisha na vitu vyake vya humu ndani. Hiyo haki jamani ji.
Mnanichukulia mnyonge, mtauona upande wangu wa pili.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey, yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey, nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, utakufa kwa mawazo.
Cindy, unataka kufanya nini?
Mi nimefiwa na mama yangu. Ina maana hapa mimi nilikuwa natoka naenda msibani.
Acha kudanganya Cindy. Kila unachokifanya sisi tunakifahamu, na hakuna hatua yoyote unaweza ukapiga sisi tushindwe kuijua. Na huendi msibani, unakoenda sisi tunakujua. Na wewe huendi msibani, una mpango wa kutoroka.
Ina maana mnataka kuniambia mimi siruhusi kwenda sehemu yoyote? Yaani siwezi kwenda kuona ndugu zangu, siwezi kusalimia, siwezi kusafiri.
Hakuna mwenye taarifa ya safari yako kati yetu. Ulimwaga nani? Na katika vitu tunavichukia katika taasisi hii ni uongo. Sasa kuwa makini Usije ukapoteza hata wale wanaokutegemea, maana hata maisha yako yako chini yetu kwa sasa. Kwa usalama wako, beba begi, rudisha ndani.
Mimi mnajua mbona mnakuwa kama mnaniona.
Beba begi, rudisha ndani.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka.
E bwana, kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka makao makuu ya nchi hapa ni Dodoma. Umejisikiaje kwanza pale ulipopata taarifa kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PM Bet?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni zawadi ambayo sikuitegemea kama itanifikia na mimi.
Mchezo gani umekuwezesha wewe kushinda hii?
Mchezo wangu pendwa ni Sevens and Fruits.
Ingia tu kwenye tovuti ya pmbet.co.tz na huko anza kucheza michezo ya kasino ambayo inapatikana huko zaidi ya 5,000.
Bwana Manyanya, njoo mchukue mtoto. Baby, unajua mwenzako nimepata shida na mtoto. Mimi nikajua unakuja kutuchukua yani. Tabia yako mbaya, hata sijapenda.
Oh, I'm sorry mami, lakini si nilikwambia kwamba nina kikao cha watu ambacho lazima nikimalizie. Hao jamaa wamenibana sana, kwa hiyo nimeshamalizana nao, na ndio maana pia nikataka uje hapa kwanza, kwa sababu najua tuko na njaa my love, tule kabisa and then tunaondoka nyumbani. Kwa hiyo I'm sorry sijaja kuchukua, umenisamehe. Asante. Hey. Njoo, njoo, njoo. Uzazi umekupenda malkia wangu, umekuwa kapia kaona kama kachawi. I love you.
I love you too.
Mbona utafurahi mama, mbona utajidai baba, mbona utafurahi utajidai, takudekeza. Mbona utafurahi babu, mbona utajidai bibi, mbona utafurahi utajidai. Yeah.
Chris Bando bei Kitonga. Hii ni kwa watumiaji wa line ya Halotel. Kama una line ya Halotel unaweza ukapata GB 10 kwa shilingi 10,000 tu, na GB hizo zinadumu ndani ya miezi 8. Si unaelewa? Sasa ili uweze kupata hizo GB 10 na mijibii, unachotakiwa kufanya hivi ni kulipia. Unalipia ndio unaungwa. Na kwa mawasiliano zaidi namba za Chris Bando hizi hapa: 0717 04 80 48. Namba nyingine hizi hapa: 0615 75 43 03. Mimi namwamini Chris Bando. Wewe ni nani? Hebu tuendeni tukajilambe jamani na mijibi.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia ino dunia, dunia ino dunia, yeah, ino dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia